Turejee kaunti namba 47 ambapo baadhi ya makasisi kutoka makanisa ya kiinjilisti sasa wanashinikiza kuundwa kwa bodi maalum itakayowaleta pamoja wahusika wakuu kutoka serikali na makanisa hapa nchini ili kutoa mwelekeo wa utendakazi. Kwa mujibu wa mkutano wa makasisi hapa Nairobi, wapo baadhi yao ambao wameweka mbele imani potovu.
Swala la kudhibiti makanisa nchini limekuwa donda sugu haswa kwa makanisa ya kiinjilisti, huku baadhi yao wakipinga juhudi zozote za kuweka taratibu ambazo zinastahili kufuatwa. Baadhi ya wahubiri wanahubiri imani potovu na hata kusababisha maafa, lakini wapo baadhi yao ambao sasa wanasema itabidi pawe na mabadiliko sugu ili kuhakikisha Wakenya hawapotelei katika makanisa, mahali ambapo wanaamini zipo baraka.
It's a high time we have a code of conduct. We have established churches, mentioned like the Catholic, the Anglican, and some others. But how do you regulate them? How do you regulate other churches? There should be a common code of conduct, Africanized, contextualized in our Kenyan situation. And who can do that? We need a body of experts from the churches that we have who are well-formed, who can draft the code of conduct to regulate the activities of our churches. Otherwise, we end up with another Shakahola.
Zimekuwepo pingamizi kila wakati za udhibiti wa kanisa, wahubiri wengine wakisema zipo kanuni zao za ndani kwa ndani ambazo zinafuatwa na tayari zinachangia katika udhibiti. Hata hivyo, kesi za upotovu zinaendelea kuripotiwa, huku serikali pia ikitoa makucha na kutoa hakikisho la kuwalinda Wakenya kutoka kwa minyororo ya wahubiri bandia.
The first proposal is that before we allow any church to start, we must regulate, we must do the background checks to find if it's an authentic church. Of course, that one is opposed by the churches, by we the churches. Why? Because if it's regulated, then we will be killing what's in the background, accumulation of wealth. The church has become business, and that's why to regulate has become a problem. Others, people like Mackenzie could have not started. They are there thriving. And when the government comes to emphasize the regulation of our churches, who opposes? It's us, because they have prevented our source of income.
Kadhalika, mwito umetolewa kwa kanisa kutokuwa vibaraka vya wanasiasa.
The church has been given mandate by God to oversight leadership. And one of the things that we are doing here is to equip pastors so that they can have the authority to go out there in their communities, in their villages, to provide quality leadership, leadership that brings change, leadership that brings big impact.
Now we're at a point whereby the pastors, our pastors, even bishops, play the second role to the politicians. In other words, pastors and bishops cannot stand to advise the politicians. They're the politicians who are advising the pastors. And that's a weakness in the country.
We need to be influencers and change to inspire and drive impact from a position of the Bible and not any other space. And so when we have politics involved, when we have issues, matters pertaining anything political, the church should take a stand on what the Bible says and how it addresses any issue, regardless of culture. The Bible stands tall. And so a biblical view, a biblical perspective should be the focus of the church.
Viongozi hawa wa makanisa pia wamewataka wenzao kujiepusha na mahubiri yanayoweza kutifua hisia za kikabila na kuleta uhasama.